Na mimi unanishtua na mimi.
Hii jezi ni dawa ya wachawi, umeona? Na hawa ndo wachawi wenyewe.
Unataka kumaanisha hao ndo wachawi, lakini leo wote mnacheza.
Hawa ndo wachawi wenyewe. Eh bana, niko na Waarabu wa Kitanzania.
Wameamua kumsupport.
Kwanza, salamu aleikum.
Alaikum salam. Kaifa?
Ah, kheri. Eh bana, karibuni sana mje mpate burudani.
Naam. Asante sana.
Najua siku ya leo ndo siku yenu pekee ambayo mnakuja kutafuta furaha ambayo hamuipati kwenu, si ndio?
Ndio.
Mimi niko tofauti kidogo.
Hapana.
Listen, kuna furaha ambayo kwenu hamuipati.
Tuko tofauti.
Kwa hiyo leo mmekuja kuitafuta na niwapongeze sana.
Hilo umesema wewe.
Nyinyi ni watu wenye akili sana, kwa sababu siku zote kwenye maisha ni lazima upambane kuitafuta furaha.
Nimetokelezea.
Ndio.
Na nyinyi mnajua kabisa kwamba huku kwetu papatu papatu, pangusa pangusa, furaha inapatikana Yanga.
Yes.
Na siku ambayo Yanga inacheza ndo siku ambayo mnafarijika, mnajifariji na mioyo yenu inajisikia vizuri, au vipi bwana?
Na wako na amani.
Ya, na wako na amani. Ya, kwa hiyo niseme kwamba nawapongeza sana hawa vijana ambao wamekuja kutafuta furaha.
Si usitupongeze, si hatujaja kwa ajili yako.
Tulia, tulia kwanza nikupongeze.
Sikiliza dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua huyu bwana anachanganya kitu kimoja. So kila unayemuona kavaa joo jeupe basi anafanya kazi labda hospitali au tuseme labda anafanya kazi buchani. Sisi tuna ndugu yetu hapa.
Nani?
Wewe mjui? Sisi tuna ndugu yetu Mwarabu yupo hapa.
Umepiga kilemba umekuja, maana yake umekuja kumsupport Al Ahly.
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa Ahly kuja hapa. Kwa sababu hawa mabwana walimtafuta. Sasa ule mwamba kashafika. Ushaona wamempata. Walichokitafuta wamekipata. Sisi tumekuja kumsapoti ndugu yetu ambaye kwa miaka yote anakuja kwa ajili yetu. Sisi mimi siwezi kuja hata siku moja kumsapoti huyu bwana. Hata siku hii, hata siku moja.
Kuwa mzalendo.
Uzalendo kwenye timu ya taifa dadangu, tushakubaliana. Hilo halina mjadala. Uzalendo ni timu ya taifa, full stop. Lakini swala la kusema mimi namsapoti huyu, mimi nitamsapoti kwa kitu hiki kimoja tu.
Actually huyu kijana mimi tangu mwanzo nilisema huyu amalizie nini mechi ya kwake, mechi ya kwangu.
Ngoja amalizie.
Tangu mwanzo nilisema.
Na huyu ana mechi pia.
Mimi nina mechi.
Mwangalie, nimehamasisha kuvaa nini? Kuvaa msuli.
Amevaa msuli.
Kuvaa msuli.
Bwana, leo nimekuja kumsapoti Baka Day kwa sababu Baka
Cameraman, onyesha hapa.
Nimeshuhudia kitu cha ajabu. Hizi bwebwe nimeziona.
Sikiliza, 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 sikiliza.
hizo
Leo amekuja kufanyaje? Sikiliza, sikiliza.
kumsapoti Baka leo.
Eh bwana, njooni hapa. Nawaombeni tafadhali, njooni. Wananchi njooni bwana.
Leo ni siku ya Baka Day, nimekuja kumsapoti Baka. Baka mimi kwangu ni kitasa cha maana.
Njooni, njooni.
Unamkubali.
Mimi naitwa William, natokea Kinyerezi. Mimi pale Kinyerezi tuna timu yetu pale. Hata kama angekuwa anacheza Baka peke yake tungemsajili Baka. Baka ni beki bora na ni beki wa timu ya taifa, nimekuja kumsapoti. Na pia mimi niko tofauti kidogo. Mimi kwa leo nimekuja kuisapoti Yanga.
We kijana, una 15,000 hapa.
Mimi kwa leo anatamani Yanga isogee na Simba pia zisogee. Unajua timu za ukanda wa kusini zinapenda kuzidharau sana timu za Tanzania. Kwa hiyo leo mimi mwenyewe nitafurahia pia, niko upande wa wananchi kumwadabisha Mwarabu hapa. Lakini pia pamoja na yote Yanga inatakiwa
Kwa aliyoyaongea huyu kijana namzawadia shilingi 15,000.
Piga kelele kwa wana Yanga.
Kati ya wanasimba,
Yanga tuna hela.
Ngoja amalizie neno lake alafu kabidhi.
malizia.
pia hamasa kwa nje ya uwanja wamejitahidi Yanga, lakini pia la kuasa wachezaji inatakiwa wapambane. Al Ahly sio klabu ambayo tunaichukulia hizi tuseme tutashinda tutashinda, lazima jasho na damu liwatoke hapo. Ndio maana leo nimekuja kwa sababu ya kumsapoti Baka. Baka naamini kwenye kupambana kwa jasho na damu, Baka ni kitasa cha maana.
Na umepiga na msuli.
Nimepiga na msuli, ila mimi msuli kwa sababu Waarabu wanasema haina helu haina kipolo, kidogo nimeweka kwa ndani kitu, nimeweka suruali kwa ndani. Naogopa Waarabu.
Eh bwana, iko hivi
Ila naisapoti Yanga leo ishinde na nitashangilia.
vizuri.
Kama akiscore nitashangilia.
Achana na huyu.
Huyu anawasapoti nyinyi sasa, Nasikiliza.
Upo na mimi ndo usikilize nachokisema. Huyu hapa anastahili kupewa pesa, namzawadia shilingi 15,000.
Tano.
Wana Yanga tupige kelele makofi.
Kati ya wanasimba 10,000 huyu ndo mwenye akili peke yake kabisa kabisa.
Ndio. Kati ya wanasimba?
Na huyu ndo ameamka vizuri, hajanywa yale mambo yetu makali makali yale, ndo huyu hapa. Sasa huyu zawadi yake ninampa
Unajua
Pokea, pokea.
sawa sawa, lakini huyu anatakiwa apigwe makofi.
nashukuru. Kwenye mechi.
Huyu hapa, huyu anatakiwa apigwe makofi.
Usikachagua mwenyewe.
Huyu Mwarabu wa Kiafrika huyu, Mwarabu wa nani? Eti Mwarabu wa Kiafrika, Mwarabu wa Kitanzania.
Ngoja nikwambie kitu dadangu.
Iko hivi. Huyu hapa, listen, huyu nilimpiga goli ngapi?
Ngoja mmoja mmoja.
Goli 5. Kwa hiyo bado ana hasira, si ndio?
Tano.
Ndio furaha alokuwa nayo hiyo.
Sasa ili aweze kurefresh mind kidogo, anakuja kutoa support kwa mgeni.
Namwambiaje? Leo kuna kamvua kalinyesha wakati unakuja, naamini umekutana na kamvua fulani.
Mimi sijakutana nako.
Wewe hujakutana nako, lakini yeye kakutana nako. Hata ukisikia kwenye nani yake ameloa kidogo.
Ameloa.
Alipigwa tano.
Eh bana, una maji humo ndani? Naomba maji nimloweshe huyu kijana.
Maji nayo bwana, maji nayo bwana.
Lete maji nikuloweshe.
Unataka kumlowesha tena?
Leo Mwarabu hatoki kwa gharama yoyote.
Ngoja nikwambie kitu kidogo dadangu. Ngoja nikwambie kitu kidogo.
Mmoja
Kwa gharama yoyote.
Naongea football.
ataongea.
Wewe tulia, football
Mimi nataka niongee football.
Kila mtu atatulia, kila mtu
unaijua wewe, ushakula tano, tulia. Kwa gharama yoyote, nasemaje?
Ndio.
Hatutaweza kumwangusha Baka. Baka mwenyewe kaahidi kwamba hii mechi ni ya kwetu, si ndio?
Ndio.
Na kwa kuwa wameipatia kipaumbele, jina langu limetangulia, basi nitapambana kwa damu na jasho. Leo nasema hivi, Al Ahly wakitufunga, si ndio? Waning'oe kucha zote 10 za vidole vyangu.
Una embirudia?
Nasemaje? Al Ahly wakitufunga, waning'oe kucha zote 10 za vidole vyangu.
Usinene ukamara ukamaliza maneno.
Nakwambiaje?
Mwambie huyo.
Al Ahly, au niongee kwa Kiarabu?
Ongea.
Sema.
Al Ahly.
La sha.
Yaani Mwarabu akinifunga nang'oa, waning'oe kucha zangu zote za vidole.
Wakina nani, mashabiki wenzio wa Yanga ama wa Simba?
Tunaye Engineer Hersi, Mr Plan, akili kubwa, sijui umenielewa vizuri. Tuna Ally Kamwe ambaye ameshikilia kitengo chote cha hamasa, akigusa tu imo tunaenda yani. Ndio maana unaona hata ndugu yetu amekuja kutusupport, amevaa msuli,
Kapiga msuli.
Piga msuli.
si ndio? Zote hizi ni hamasa dada. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi ya leo tunakwenda kushinda kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo tunakwenda, viongozi wetu wameandaa timu, si ndio? Lakini pia ukiangalia motion za timu yetu kwa sasa, ile fire ambayo tulionayo kwa sasa, ni vigumu sana kupoteza hapa nyumbani. Kwanza tunao wachezaji ambao wanaipambania timu kwa hali na mali, umenielewa vizuri? Kitu zile tatu ambazo tulifungwa ugenini, of course haya mashindano ni mashindano ambayo sometime yanaenda kwa target. Unaangalia nani ambaye nina uwezo wa kumfunga kwake. Kama ni ngumu naacha na kufunga. Akija nyumbani kwako nampasua. Na sisi hatutakubali tupoteze hapa nyumbani kwetu kwa sababu mashindano haya ni ya pointi 9 ambazo zinatakiwa. It means ukipata pointi 9 za nyumbani kwako, naamini kabisa unaweza kufanya vizuri katika mwendelezo unaofuata. Ndio dada? Kwa hiyo nasemaje, hatutaweza kuruhusu kupoteza mechi ya leo kwa gharama yoyote.
Leo ngapi?
Leo si chini ya 2.
Si chini ya goli 2.
Yes.
Bwana, tukutane baada ya mechi.
Baada ya mechi tutakutana.
Asante sana.
Eh bana, njoo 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 njoo. Njoo.
Namalizana na hawa hapa.
Matokeo.
Huyu hapa.